Hello, what's up Nivanistas, what's up fashionistas? Mimi ni Deogratius Kitama, mtangazaji na mtayarishaji wa Nivana hapa EATV. Habari nzuri, nimechaguliwa kugombea tuzo ya mwanahabari bora wa fashion nchini Tanzania. Nachokuomba tu nipigie kura.
Mtangazaji mahiri wa kipindi cha Nivana hapa EATV aliyebobea katika masuala ya fashion, Deogratius Kithama ameingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za Swahili Fashion Week katika kipengele cha mwandishi bora wa mwaka wa habari za mitindo. Zoezi la upigaji kura kwa wanaowania tuzo hili tayari limekwisha anza, ambapo unaweza kumpigia kura Deo kumwezesha kushinda tuzo hii kwa kutuma kwa njia ya ujumbe mfupi wa maneno namba yake ya ushiriki ambayo ni SFWFJ03 kwenda namba 15678, na hapa mtangazaji huyu analielezea swala hili kwa undani zaidi mwenyewe.
Oh my God, Fadhila, asante sana. Imenijia ni habari ambazo zimenijia kwa furaha kubwa sana. Kwa miaka 5 nimekuwa nikifanya kazi na Nivana kama mtangazaji na hivi sasa kama mtayarishaji, nafasi ambayo kwa kweli nimeifurahia kwa asilimia 100. Na kugombania nafasi kama mwanahabari bora wa fashion mitindo hapa nchini Tanzania, nafasi ambayo nimepokea kwa kweli kwa furaha kubwa sana, na ukitegemea kwamba nafasi yangu kama mwanahabari juu ya mitindo naamini kwamba imeonekana, na ndio maana basi nasema shukrani za dhati kwa Swahili Fashion kwa namna moja au nyingine vile kuninominate mimi kwenye kipengele hichi ambacho na mategemeo makubwa nacho sana. Yes. Wewe kama mtazamaji wa E-Newz na mtazamaji wa EATV unaweza kumpigia kura Deogratius Kitama kwa kutuma ujumbe mfupi and text message kuandika SFWFJ 03. Narudia tena ni SFWFJ 03 kwenda 15678. Kwenda 15678. Unaweza kupiga mara nyingi uwezavyo, usichoke, na tafadhali tembeza ujumbe kama Mr Fashion arudi na ituzo na EATV ichukue nyumbani kama kawaida yetu. Si unaelewa Fadhil?
Tuzo hizi pia katika vipengele mbalimbali zitahusisha mastaa wakali kabisa kama vile Diamond Platnumz, Wema Sepetu na Juma Jux, ambapo pia unaweza kuona orodha nzima ya washiriki na kuwapigia kura kupitia tovuti rasmi ya Swahili Fashion Week. Kuacha kumpigia kura Deo ni dhambi ya fashion.
Nachokuomba tu nipigie kura kwa kutuma ujumbe mfupi, yani text message, kwa kuandika maneno SFW, alafu unaacha nafasi, alafu unaandika FJ03 kwenda 15678. Hivyo tu, tulete tuzo nyumbani hii. Asante, pamoja sana.
Unapomwingiza huyu Yesu ndani ya maisha yako, tayari vitu vinaanza kubadilika, mazingira yanaanza kubadilika, atmosphere inaanza kuchange katika maisha yako.
Star wa filamu hapa Bongo, Emmanuel Myamba, maarufu zaidi kama Pastor Myamba, amesema kuwa kuanzia mwaka ujao atajikita katika kutengeneza filamu zinazohusiana na masuala ya ndoa kutokana na kugundua kuwa waliopo katika mahusiano haya wanakumbana na changamoto mbalimbali bila kujali nafasi ya mtu katika jamii. Myamba ambaye binafsi ameanza maisha ya ndoa hivi karibuni amesema kuwa atasuka filamu hizi katika mtindo ambao utawagusa kila mmoja katika ndoa, kurejesha vicheko, kuibua vilio, lengo kubwa likiwa ni kusaidia kuyasongesha mahusiano haya na kuzivuka changamoto zake za kila siku.
Kwa mwaka huu unaoanza, mwaka 2015, nataka nicheze sana sinema za ndoa. Manake saizi nina uzoefu, lakini ni kitu ambacho kati ya taasisi ambayo inapigwa sana ni taasisi ya ndoa. Sehemu hii inapigwa, hamna mtu mzoefu. Unakuta mtu anaweza akawa ni rais lakini nyumbani kwake hakujatulia. Unakuta mtu ni mchungaji nyumbani kwake hakujatulia. Mtu ana fedha nyingi lakini analia kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo kwa hii sehemu imeonekana kwamba ina changamoto kubwa. Mwaka 2015 nitacheza sinema za ndoa na wanandoa wajiandae kupokea vitu vizuri sana. Kuna ndoa nyingine zitarudi, kuna ndoa nyingine zilizokuwa na uchungu zitaanza kucheka kupitia sinema zangu za mwaka 2015. Kwa hiyo wasubirie.
As the son of pastor, I pray, I command, I say.
There's something about the way you move your body to me.
Getting smoked out, no shisha. She's killing them J's, no ether. Get in school with no teacher. She want the real thing, no teaser. My Africa queen, no diva. I'ma take the dive, no breather either. You roll
Kutoka Uganda, rapper Navio amesema kuwa yupo katika mchakato wa kubadilisha upepo wa muziki wa rap na hip hop, na hii itakuwa ni kupitia albamu yake mpya ambayo itasimama kwa jina la Power, kazi ambayo atashirikisha wasanii kadhaa kutoka hapa Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Navio amesema kuwa kupitia project hii kwa mara ya kwanza kabisa atajipanga kwa ajili ya kuizindua katika nchi tano za Afrika Mashariki kwa mara moja, ujio ambao utakuwa ni wa kihistoria kabisa katika soko la muziki. Something About You, video unaoicheki kwa background sasa, ikiwa ni moja kati ya kazi za awali kabisa kutoka albamu hiyo kali.
The title for my next album has officially been announced as Power. So hashtag Power. That's going to be the name of the next album. I'm going to feature a whole bunch of people. I want to get a lot of TZ artists on there as well. People from all around East Africa, man. I think we're stronger for it. And yeah, man, it's going to be one of those albums that I think changes the face of what's going on here. I want it to be multi-dimensional. I want it to be launched in all 5 countries at the same time. I want to do something different with the marketing that hasn't been done before, by an East African artist. So that's coming up. And of course, right now, Something About You, that's my video that's out. I haven't been able to push it so much, but please go check it out on YouTube or wherever. It's called Something About You, brackets Niwangu.
Someone with no scars? What? Nothing against me, no odds. So where does that leave your broad? We ain't hiding, we riding. If we got to go, we go hard. Get it? Hey, hey, hey. When I say the A, that's Africa.
Hi, mimi ni Deogratius Kitama, mtangazaji na mtayarishaji wa Navana. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa, Hala 5. Usikose kunipigia kura kwenye tuzo za Swahili Fashion Week 2014.
Okay, baada ya stori za power kabisa, we go down to Hala 5 na picha ya kwanza hapa inatoka kwa Jerison na Glory. Anasema mimi ni Jerison Joram na Glory Kazungu, tupo Ikwiriri Kaunda, tunaangalia E-Newz together, tunawakilisha. Hello, Hala 5, chezea E-Newz talala njaa, yani EATV mnawakilisha fresh sana pande za Saint Joseph. Big up sana, asante sana. My name is Messi, together with my young bro Meki, we say hi to our lovely father Method of Green City and our mother Jane of Green City too. We love you so much our parents. Hapana chezea E-Newz utaumia. Tunamaliza na huyu hapa, picha inatoka kwa Pius Maembe. Hana maneno mengi, anasema hi EATV. Okay, zoezi la kutuma picha linaendelea kupitia anwani ambayo ni enews@eatv.tv. Tuma picha mara nyingi uwezavyo, ama pia video fupi ya tukio lolote la burudani, tuweze kushine pamoja hapa na kurelieve stress za Tegeta Escrow na vitu kama hivyo. More face, more flavor, na kuacha na video kali kabisa hii hapa ya leo ya Hala 5.
Ambrose Naz, Ambrose KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.
E-Newz.